Usiogope. Mimi naitwa Kobelo. Ni mtoto wa mfalme katika himaya hii. Wewe unaitwa nani? Na unatokea kwenye familia ya nani?
Mimi naitwa Nonje, natokea katika familia duni sana. Sina hadhi ya kuongea na mwanamfalme.
Hebu mkamate yule.
Samahani, kama anataka kuzungumza na mimi, mwambie aje bila kungwi.
Aya, mwache, mwache.
Penzi, unajua nakuona kwa jicho la mbali sana.
Tulikutana bila ramani ya
Shaanza mambo yako.
Nakuona kuwa mama bora wa familia yetu baadaye.
Lazima niwe mama bora ili tuwe na familia bora.
Sawa, natamani sana ukaniletea kabinti ambaye anafanana sana na wewe.
Wow, na mimi natamani tuzae kijana ambaye anafanana na wewe.
Aje kuwa mwindaji mzuri kama mimi baba yake.
Binti Chifu, unahitajika nyumbani na baba yako.
Baba naye, kwani wewe si uende?
Maagizo alionipa ni nisirudi bila wewe.
Kwani mimi ni mtoto ambaye wewe ukienda peke yako mimi nashindwa kuja mwenyewe?
Sawa, wewe sio mtoto, ila una ukubwa huo ambao unautambua wewe kama mkubwa. Hivyo ningeomba tuongozane nyumbani.
Binti Chifu, kwa heshima ya babako unabidi usikilize maagizo yake. Na kuomba uende. Siku nyingine utarudi tutaonana hapa.
Ila mimi nilikuwa nataka nibaki kwanza na wewe.
Utakuja hata kesho. Muda ni ule ule.
Kweli.
Lakini tu usije na hilo kungwi.
Sawa.
Kesho. Macho yakasalimiana kabla ya maneno, muda ukasimama katikati ya pumzi, ndipo moyo wangu ukapata makazi. Haikuwa sauti yako tu, ilikuwa utulivu ulionipa. Ndani ya kelele za dunia, nilisikia jina langu moyoni mwako. Falsafa ya mwanzo, mapenzi hayaji kwa kelele, huja taratibu kama alfajiri, huchanua pale ambapo roho inapata roho ya kuizungumza. Nakupenda kwa sababu tulikutana, sio kwa bahati.
Mwanamfalme. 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 Vipi? Mbona umedua hivyo?
Kishinde, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa kuhusu binti mzuri.
Sasa Kobelo, kinachokuumiza kichwa ni nini? Wakati amesema jioni tu tukaonana naye.
Kitu ambacho kinaniumiza kichwa, anajuaje masharti ya himaya yetu? Alafu kuna masharti amenipa.
Masharti? Masharti gani?
Nasema eti kwamba napokutana naye ili kumu hataki kuliona.
Sasa bwana mfalme, si vitu vidogo tu hivyo. Unalitoa, tunaenda tunaonana naye, ukishamaliza mambo yenu unarudishia. Shida nini hapo?
Oh. Niliache kumu.
Changamka.
Ah. Sawa. Sawa. Nipo ndani.
Akili zako umeona hazikutoshi, ukaona uongeze na akili za mkeo. Mimi Uganda, nahitaji masikio yako tu. Hizo mimi tena hazina nafasi.
Baba, kuna nini?
Binti yangu, mbona unaiharibu sura yako kwa kuikunja? Sijakuona tokea asubuhi, ndio maana nimekuita.
Lakini baba, ndo mpaka unitumie walinzi.
Ndiye mlinzi pekee ninayemwamini, Ngwele. Maana nilihitaji kukuona, lakini pia jioni nina mazungumzo na nyinyi wanangu vipenzi. Tumeelewana?
Sawa, naomba nikae hapo nje.
Sawa.
Ndiyo mama mtabiri, nimeitika wito wako.
Ndio maana nimekuita huku nyuma. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo?
Mume wangu mtabiri katika kupiga ndagu zake kuna kitu amekiona.
Kitu?
Nilikuwa hivi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Unasema kweli mama mtabiri?
Ni kweli. Ila sitaki umwambie mtu yoyote.
Mimi sitomwambia mtu yoyote. Ila nitaenda kwa mzee wangu, mzee Mdidi, nikamwambia ili tuende kwa chifu tukamweleze hili jambo.
Cha kufanya ni hivi. Fuateni mume wangu mtabiri, mbembelezeni, atawaambia kila kitu. Alafu ndio mwende kwa chifu mkamwambie.
Walinzi wakienda, nguvu za ajabu zinashuka. Mtoto wa chifu anachukuliwa kimazingara. Walinzi wakishuhudia, wakakimbia na kuahidi kutomsimulia chifu juu ya tukio hilo la giza.
Vipi tena kunileta huko kwenye migomba? Una shida gani?
Kaka, mimi nimepata malalamiko kutoka kwa mpenzi wako mtarajiwa.
Hofu yako mtarajiwa ni nani?
Jamani, si Joanya?
Joanya amekwambia nini mpaka anakuja kukulalamikia wewe?
Jamani kaka, mtoto wetu kaja hapa huku analia na mimi sijapenda hata kidogo.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Joanya sio wifi yako. Wakati unapofika utamjua wifi yako. Joanya sitotaka tena kufikishia habari zangu mimi kwako. Tena mwambie akome. Na ningejua umeniitia upuzi kama huu, nisingekusikiliza kabisa. Na wala hata huko nisingekuja. Kuwa makini. Ukimbelembele achana nao.
Sio kimbelembele. Kaka, hiyo sio tabia nzuri.
Umekuwa eh? Ina maana kwa nini unalazimisha ukweli sasa? Na nikwambie kitu kimoja. Mwambie Joanya akome. Habari zake kuja kukuletea wewe tena ashindwe kabisa. Sawa? Kama ana masuala mengine mwambie anifuate mwenyewe. Anakufuata wewe inamuhusu nini? Au wewe inakuhusu nini?
Chief.
Chewa.
Chief. Mlinzi mstaafu wa chifu wa zamani nimemkuta amefariki. Na cha kustaajabisha amekufa mkono kaeka juu.
Inawezekanaje? Eh? Inawezekanaje? Ah! Wanaimaya wangu wote wanaisha. Huu ni utawala gani sasa? Kibwe.
Naam chief.
Azuma.
Chief. Ongozaneni na mwanahimaya huyu. Mkachukue ni huu mwili na mkautupe mpangoni. Sawa chief.
Si Chifu Mponda anapata taarifa vifo vinavyofanana ndani ya himaya.
Nani anachezea utawala wangu?
Ujio wa mtu asiyejulikana anajiita jina la zamani.
Malkia, ni nini hichi kinachoendelea?
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza.
Mbona imekuwa hatari sana?
Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi.
Nashukuru sana. Imekuwa ni siku ya bahati sana kuwa nawe leo hapa. Niseme haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi na nilihangaika sana ili mradi tu kukupata. Nilijaribu kuwaulizia watu tofauti tofauti, nitakupata wapi, wapi unaishi. Naye mwenyewe japokuwa kuna muda ulikuwepo mkali mkali hutaki kunisikiliza kama siku yetu tulivyokutana kisimani kule, lakini nikajipa moyo. Mimi naitwa Kobelo. Nadhani siku ile kisimani nilikwambia kwamba ni mtoto wa mfalme wa mzee Mponda ndani ya himaya hii. Niseme tu katika mabinti ambao tofauti sana katika himaya hii, ambao moyo wangu unatamani mtoto wa mfalme kuwa naye, ni wewe hapo. Ndio maana niko nakusumbua sana.
Hata mimi nimefurahi pia kwa kunisikiliza, kwa maana umekuja bila wale kuu.
Kungu kitu kidogo sana. Kwenye upande wako sio kungu tu. Hata ungesema kungu nilitupe, utaki kabisa kuliona. Maana hapa si nimeliacha nyumbani. Ukasema sitaki kuliona, nitupe, litupe. Na litupa. Na pia hata hii fimbo. Hii hata ukisema nayo nisiwe na kuja nayo. Yote inawezekana. Hii yote nafanya hivi kwa kuonyesha thamani yangu kwako. Kauli yako kwangu mimi ni kutii tu.
Sawa mwanamfalme, niambie ulichoniitia hapa.
Nilichokuitia hapa, natamani uwe ni mwanamke wa mtoto wa mfalme katika kijiji hiki cha Dosa, kwa kuwa ni mwanamke mmoja wa ajabu sana upande wangu. Umejua kuuteka moyo wangu. Natamani uje kuwa hata baba akifa, mimi napokuwa mfalme, wewe uwe malkia. Teseka sana juu yako.
Lakini mimi naogopa. Ila usijali, nimekubalia ombi lako.
Upe. Kama nakuchafua hivi.
Hamna.
Nashukuru. Nashukuru. Nakupenda sana. Uwe mwanamke wa malengo kwangu, kwa sababu nzuri sana.
Tulikutana bila ramani ya kesho,
Una rangi nzuri. Kuna binti wengi katika himaya hii.
macho yakasalimiana kabla ya maneno.
Kwa nini nimekuwa wewe? Nashukuru sana kuipokea hii nafasi, na mimi nikwambie kitu kimoja.
Muda ukasimama katikati ya pumzi,
Nitakupenda na nitakujali.
ndipo moyo wangu ukapata nafasi.
Sawa, mimi mwenyewe nimefurahi kuwa na wewe hapa mwanamfalme wakati kama huo.
Haikuwa sauti yako tu, ilikuwa utulivu ulionipa ndani
Ila natakiwa kwenda kurudi nyumbani sasa hivi, watakuwa wananitafuta.
Sana.
ya kelele za dunia. Nilisikia jina langu moyoni mwako.
Nyumbani.
Kwaheri.
Nakupenda kwa sababu tulikutana, sio kwa bahati, bali kwa maana. Nakupenda kwa sababu bado upo, hata dunia inapobadilika. Penzi letu ni zaidi ya maneno, ni ahadi inayopumua. Ndani ya himaya yetu ndogo, tumepanda ndoto zisizokufa.
Sasa mbona naondoka? Oe. Umeniona baba? Naondoka. Naenda.
Na ganda. Huyo. Twende hivi au hivi? Kabisa. Haya, leo zamu yako, maana kwa fulani unayo. Acha tule nikulinde. Kaa mbele mimi nikulinde.
Ah, twende hii kazi yangu.
Acha kabisa na mishale nichukue. Oya, kichunge.
Wangu kipenzi, kama naiona siku ya harusi yetu, naona bwana chifu atakupa zawadi nyingi sana.
Lazima tugee zawadi kubwa kwa sababu tunajua mimi ndo mwanae wa mwisho alafu wa kike.
Unaonekana kipenzi ni mtu muhimu sana kwenye familia ya chifu. Hata swala la Ngalamu inawezekana amekwambia.
Baba kuhusu gharama hakwambii, kwa maana hata mama mwenyewe hajui. Hapo labda kaka Kobelo.
Kobelo anajua Ngalamu ilipo. Kwa hiyo Kobelo kakwambia inakaa wapi?
Aliniambia gharama ipo juu ya dari, ndani mle juu ya dari. Juu ya nyumba. Lakini tena naye.
Songea kwetu bwana.
Kwanza wazazi wako wanakuja lini kujitambulisha kwetu?
Swala la wazazi ni swala tu la muda. Nalifanyia utaratibu hilo swala. Hivi punde tu nitaleta wazazi wangu kwenu.
Kweli?
Sijawahi kukudanganya kwa sababu nahitaji hivi karibuni tuoane. Nachukia hivi kuwa mbali mbali na wewe kila siku bwana.
Unzidi mimi.
Nini zaidi? Basi twende tuone tembea, tufurahie haya mazingira. Tuone wote asili.
Tulikutana bila ramani ya kesho, macho yakasalimiana kabla ya maneno. Muda ukasimama katikati ya pumzi, ndipo moyo wangu ukapata makazi. Haikuwa sauti yako tu, ilikuwa utulivu ulionipa. Ndani ya kelele za dunia, nilisikia jina langu moyoni mwako. Falsafa ya mwanzo, mapenzi hayaji kwa kelele, huja taratibu kama
Mtabiri,
Naam.
tumeshafika. Nionyeshe anayesumbua himaya hii.
Sawa. Mizimu wa himaya hii cha kijiji cha Dosa, tunaomba mtuonyeshe nani anayesumbua himaya hii.
Mtabiri, hebu mgeuze nione sura yake.
Chifu, sina uwezo wa kumgeuza, ila nitaenda kupiga ndagu zangu, nitajua wapi anapendelea kukaa.
Twende.
Sawa chifu.
Kijiji cha Dosa, mahali pasiri na giza, himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena.
Kishinde, najua utakuwa unajiuliza kwani tumesimama hapa ghafla.
Lakini moyo wangu una furaha sana. Naamini ni wakati mzuri sana huu wa kwenda kumtambulisha binti mzuri kwa baba.
Mbona mapema sana? Na vipi chifu anajua?
Huu ndio wakati wangu sasa. Na nikisema nichelewe chelewe, watu wanaweza kamwai. Na umuulizi ya swala la chifu kujua, atamjua pale ambapo nitapoenda kumtambulisha.
Sawa. Hakuna kupinga, ni maamuzi yako tu.
Shinde. We sio mlinzi wangu tu.
Nimekaa hapa muda mrefu nafikiria kuhusu utawala wetu, yaani utawala wa mabavu, utawala unatubana kiasi kwamba kila siku vifo, watu wanazidi kufa utawalani hapa. Au wewe huoni mwenzangu?
Ni kweli dada, usinikumbushe tu machungu yaliyopita, kwa sababu mwenyewe unaona kama hivi nimebaki na mdogo wangu, mume wangu ni kama hivyo.
Yaani kila kitu kimeharibika. Yaani nitamani kama mimi ningekuwa askari.
Dada, kwa nini naye asife?
Mdogo wangu, usijali, na ipo siku atakufa tu. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho.
Sawa.
Ni kweli.
Baba yangu kipenzi wa himaya hii.
Naam, mwanangu kipenzi wa himaya hii.
Leo nimeamua kukuita huku nyuma na mama yangu hapa na mazungumzo ya faraja na nyinyi kuhusu binti ambaye naitakiwa nimuoe kwenye himaya hii. Kiukweli mimi simuhitaji yule binti, ila kuna binti mzuri ambaye nahitaji kumtambulisha kwako, ukinipa baraka zako ili uje umjue, na huyo ndo nahitaji kumuoa, ila sio yule binti.
Wewe umepatwa na nini tena? Mbona unataka kutuletea uchulo kwenye himaya yetu? Yule binti wanaimaya wote wanajua kwamba wewe ndo unataka kumuoa. Leo unatuletea habari gani hizi ambazo hazieleweki? Kitu gani kinaendelea?
Mama, mimi yule binti simuhitaji tena, na kama kuna mwanaume ndani ya himaya hii anamuhitaji kumuoa, basi aolewe tu. Mimi namtaka binti mzuri.
Sikiliza wewe nikwambie, utake usitake, huyo binti utamuoa. Tumemaliza hiyo.
Baba,
Utamuoa.
Unaona kijana wako anavyonidharau. Jicho gani ile ya kuniangalia mimi?
Niachie mimi nitamwadhibu.
Ananidharau lakini.
Daki penseli, maembe ni mazuri. We mbona kaka nyuma, niokotee maembe hayo.
Dada. Sasa hapo moja chukua wewe, jengine mimi, alafu la mwisho natamani mpelekee mpenzi wangu.
Oh, ni vizuri zaidi kama ukimpelekea, maana maembe yenyewe ni mazuri sana.
Mm.
Samahani, naomba na mimi nigee moja.
Koma. Yaani hapo umesikia hilo moja nampelekea mpenzi wangu, kilo kimekuma. Dada, tuheshimiane.
Ananipiga, ananidharau, ananivunja. Maneno yake ni makali kuliko fimbo. Mikono yake haina huruma. Nikianguka anacheka, himaya inanyamaza. Mateso.
Chewa,
Chewa, umekuwa mkaidi. Nimetuma vijana wangu lakini hujaja.
kuna mambo nilikuwa nashughulikia chifu.
Naomba ukimaliza kazi zako uje kwenye himaya yangu.
Sawa chifu, wa himaya hii ya kijiji cha Dosa.
Yaani siku hizi kwenye maya ukai kabisa.
Nikalie nini? Mimi natamani muda wote niwe naye.
Ndio ufanye umuoe sasa. Sio hangaika hangaika tu alafu.
Swala la muda hilo.
Yaani utakuja kunichoma tu. Wewe hujaona?
Naomba mkimbize yule.
Tuondoke. Twende.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Haswa tabia yenu hii ya kutoka katika himaya hii bila kuaga. Himaya hii imekuwa hatari sana. Na hii siri nataka niwape leo hii. Ndio maana sijawaita na walinzi wenu. Ninakaribia kuipoteza himaya hii. Ila kuhusiana na kuzurura, haswa wewe unapenda kutoka bila hata walinzi wako.
Sasa baba, tunaendaga tu hapo kucheza.
Kucheza wapi?
Wewe unachoenda kucheza unaenda kuchezea nini sasa? Unaenda kucheza wapi? Miguu yako hii kuituliza uwezi. Sasa naomba unisikilize. Kama baba alivyosema hapa, hii himaya tayari ishaingia kwenye matatizo. Kwilika, kama kutoka nitoke mimi kakako. Kwa sababu baba afe hapa muda huu, mimi ndo naikamata hii himaya. Lazima nijue kwamba katika mipaka hii himaya inakuwaje. Habari ya kutoka toka kuanzia sasa hivi usitoke. Kwilika mdogo wangu.
Kweli kaka, nyana leo ni kundule. Yaani hapo umenena tu mimi, wewe hujajiona.
Ko mimi kundule.
Sijui.
Eh?
Sijawaita hapa kulumbana. Nimewaita hapa kuwapa hiyo taarifa. Wewe unaweza kwenda.
Jamani, hivi huyo cheupe. Jamani, anaenda kuzura huyu.
Wewe inakuhusu?
Ndio nini?
Na wewe pia nenda ndani.
Hey, umeona baba? Yaani mtoto ataniua. Kashanitegea hapa.
Nenda ndani.
Eh?
Tulianza kama ndoto isiyo na mwisho. Tabasamu lako lilikuwa makazi. Nilijifunza kukupenda taratibu, nikakuona kama kesho yangu. Maneno yako yalikuwa ahadi, mikono yako iliniambia kaa. Mapenzi yetu yalikuwa matamu kama wimbo wa asubuhi.
Binti yangu, una shida gani? Mbona unalia hivyo?
Ninaogopa kama nikikwambia utaenda kumwambia baba.
Hapana mwanangu, niambie kitu gani kinakusumbua, sitomwambia.
Mama, mimi kuna kijana nampenda.
Wewe mbona bado mdogo hivyo?
Kama mamangu aliyenizaa angekuwepo hai leo hii asingepinga mawazo yangu.
Basi usiseme hivyo
Kwa kuwa mamangu ambaye umenizaa hawezi kujua thamani yangu kwako.
jamani, sitomwambia baba, niamini, sitomwambia baba. Kuwa na amani, usilie.
Kweli utamwambia baba?
Sitomwambia. Basi usilie kwanza. Una uhakika huyo kijana anakupenda?
Ndiyo.
Usilie, usilie, sawa? Utakuwa unaonana naye vizuri tu, sawa? Nyamaza basi, usilie.
Kwa nini kila wakati ni wewe tu peke yako ndo unatenda makosa? Eh?
Natamani awahi mapema ili akaokoe maisha ya yule binti ya kazi. Kipenzi, binti chifu, nashukuru kwanza umewahi. Lakini na jambo moja tu. Naomba unisaidie.
Jambo gani?
Naomba urudi nyumbani haraka sana.
Nyumbani tena?
Nenda kamuombe baba asije akamuoa yule kijakazi.
Kijakazi. Wewe usimwache afe, afu mimi nimekuja kwa ajili yako.
Hapana kipenzi, yule hana hatia yoyote na anasaidia sana kazi. Kama unanipenda kweli kwa dhati, fanya hivyo kunisaidia.
Kwanza umejuaje?
Oh kipenzi, mimi napajua kwenu. Katika pita pita zangu ndo nimemuona pale anapewa adhabu na babako.
Sasa hivi mimi nitawahi kweli?
Utawahi kipenzi, na kutegemea sana. Wewe ndo msaada wangu. Nakuomba uende. Tafurahi kufanya hivyo.
Sana. Kila kitu kwangu. Unajua nakutegemea.
Haya, bye.
Nenda.
Sasa leo hii nakuua. Ngwele.
Naam chifu.
Hebu nipe.
Cha Dosa, mahali pasiri na giza, himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena. Kijiji kilitekwa na mtu.